Kamati ya Ulinzi na Usalama iliona ni vyema ikutane leo kwa lengo la kupokea taarifa, kushauriana na kuchukua hatua ambazo zinaweza kutusaidia baada ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea katika mji wetu, ambao yamekuwa ni ya vitendo vya uvamizi, uhalifu, upokonyaji, vimekuwa vikifanywa na wahalifu wa aina nyingi, lakini hasa hasa kwa sasa matukio haya yanapotokea yamepewa jina la Panya Road. Na sisi wilaya ya Ubungo kama sehemu ya mkoa wa Dar es Salaam hatuwezi kuacha na hatuwezi kulala kama tunaona baadhi ya maeneo ya miji inayotuzunguka kuna matendo kama haya. Kwa kamati ya ulinzi na usalama iliona ipo haja na hoja ya kukutana leo, kukutana wenye viti wetu wote wa serikali za mitaa, kukutana watendaji wote wa kata, kukutana mainspekta wote wa polisi, kukutana wakuu wa polisi wa wilaya, kukutana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya nzima, lakini kukutana na viongozi wa kamati ya amani. Hapa tunaye mwenyekiti wa kamati ya amani Sheikh Kidebe pamoja na katibu wake wa kamati ya amani, ambao hao ni viongozi wa dini ambao pia wana sehemu ya kufanya katika jukumu hili. Lakini pia tumepata nafasi kwa sababu tunazungumza habari ya ukatili wa kijinsia na matendo ambayo yamekuwa mengi sana ya kuathiri mpaka watoto wetu. Habari ya Panya Road, tunao uwezo wa kuwabaini, tunao uwezo wa kuwakabili na tunao uwezo wa kuwafyeka ndani ya wilaya yetu. Hili jambo linawezekana. Tunao uwezo wa kuwabaini ni kina nani, tunao uwezo wa kuwakabili walipo na tunao uwezo wa kuwafyeka wasirudi tena katika wilaya hii. Hilo linawezekana. Lakini litawezekana endapo kila mmoja wetu kwa nafasi yake atatimiza wajibu, kuanzia kwa mwenyekiti wa mtaa, mjumbe wa serikali ya mtaa, viongozi wa chama na serikali na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tathmini yetu inaonyesha uimara wa jeshi la polisi na vyombo vingine katika kudhibiti. Tutaendelea kupambana na hawa watu kama nilivyosema mwanzo, tunawamudu na tutawadhibiti. Na nataka nitoe salamu kwa watu wote wanaojihusisha na uhalifu ndani ya wilaya ya Ubungo na mipaka yake. Hatutocheka na mtu. Na jeshi la polisi, ukikamata, safisha, ondoa. Tusibakize watu hapa. Haya mambo ya mtu anakamatwa anaachiwa sitaki kusikia. Kamateni, fikisheni mahakamani. Na kunao wazazi, mtoto wako anakamatwa, unaenda kupanga foleni pale kulia kwa OCD, nisaidie, nisaidie. Hakuna msaada kwa mtu mhalifu. Hakuna msaada. Nadhani OCD mmenisikia. Na saa nyingine kuna watu mnaenda kuwaombea watu dhamana, watu wa hovyo kabisa. Mwenyekiti wa mtaa ambaye utakwenda kuomba dhamana ya mhalifu na wewe ni mhalifu. Mtu anawasababisha watu wanalala, wamekesha, anawaibia, anawatesa, akikamatwa tu mwenyekiti umeshaandika barua ya dhamana. Na wewe tutakuchunguza. Kwa kama viongozi na watumishi tunalo jukumu la msingi kuhakikisha kila taarifa inayokuja tunaipokea kwa wakati, tunaichakata kwa wakati na kuchukua hatua kwa wakati.